Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi? Kama kawaida, mimi naitwa Moskambi aka 4G. Kama unavyoona bana, hii hapa ni Alexander TV kwa mara nyingine tena, na leo kama kawaida niko na Edwin pamoja na Juma Mboto, boss de la boss, au sio? Baada ya kuchora boss la boss tattoo kifuani, kumuonesha ishara ya upendo, au sio? Leo bana, tajiri ameamua kumfanyia mke wake kitu cha tofauti sana, yaani ameamua kumfanyia kama surprise party fulani ili aweze kuenjoy kumpoza maumivu ya tattoo. Na leo kama kawaida tunazidi kuenjoy na Alexander TV Online, atupoi na atuboi, au sio bana? Inakuwaje kaka?
Fresh.
Makaa isha vipi?
Ya kama poa kabisa,
Na kuona mwili unazidi kunawiri, au sio?
lazima.
Ukiwaga na mama Edwin, mwili haupungui kabisa,
Hauwezi ukapungua, napewa vinono.
au sio? Unatoa vinono na unazidi kunona kabisa, au vipi?
Lazima ninone.
Na kwa hiyo mama mtu mama kaa isha vipi?
Fresh. Ndiyo, niko poa.
Pole na maumivu,
Asante, ishapoa.
unajisikiaje kwa sasa?
Ah, niko poa tu.
Ishapoa kabisa, imekaa
Ilikaa siku ile ile tu ikaiwa imeisha.
ile, au vipi? Ya, labda unaweza kuambia mashabiki nini kuhusiana na siku ya leo hapa?
Ah, nimefurahi sana, wasubirie kitakachokuwa. Ya, mume wangu ameamua kunitoa, kunifanyia kapati kidogo.
Yeah. Kwanza hongera kaka kwa hichi ambacho unakwenda kufanya hapa, kama kumpoza mke wako kwa maumivu aliyopata kwa kuchora tattoo, au sio? Ile kwako inamaanisha nini?
Kwanza niseme shukrani sana na ongera kwake. Yaani naweza nikasema nilipokea vizuri vizuri kabisa na nilifurahia kuona vile ya.
Alifurahia.
Sana.
Labda watu wanaweza kufikiria vibaya kuwa labda Juma Mboto alimforce labda ulikuwa hivi kwa sababu ni hivi, mimi ni mwanaume. Ilikuwaje wewe?
Amna, kachora kwa mapenzi yake, sijamfosi, sijamwambia tu nichore. Kachora kwa mapenzi yake tu, kwa kumpenda Juma Mboto ndo akaamua hivyo.
Kwako umepokeaje?
Nimepokea vizuri sana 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 sana, sijui nisemaje, yani sana ya.
Yeah. Unaonaje utofauti kati ya Edwin na wanawake wengine?
Nasema
Utofauti wa Edwin na wanawake wengine ambao ushawahi kutoka nao uko wapi?
lazima wawe tofauti. Hata sisi wanaume tupo tofauti, na ndio gisi wanawake nao ndio gisi wapo tofauti ya, wapo tofauti
Yeah. Napenda kujua utofauti ambao upo hapo kati ya wanawake ambao ushawahi kutoka nao na huyu ambao uko naye kwa sasa, maana yake Edwin Makaya, Mrs. Juma Mboto.
kutoka nao kimapenzi, hapo sijaelewa.
Yeah, kimapenzi ambao ushawahi kutoka nao kimapenzi. Kuna tofauti gani kati na huyu wako wa sasa?
Yeye yupo vizuri, ya yupo vizuri.
Unahisi ni vitu gani ambavyo Edwin sasa hivi anakupa ambacho wale ambao ulikuwa nao walikuwa hawakupi?
Anaipa vitu vizuri ambavyo vinanijenga.
Au sio?
Yeah.
Labda Edwin ni mwanamke aina gani?
Edwin, niseme kwanza ni mwanamke mzuri, mwanamke mnyenyekevu, mwanamke msikilivu na mwanamke anayejali. Ya, na mwanamke anayethamini, anajali na anathamini.
Okay.
Yeah.
Au sio? Kwa sasa hivi tukitoa jina la Edwin, ukipewa umpe jina unaweza ukampa jina gani?
Yeye hilo hilo la Edwin tu, Malkia, Malkia.
Tukitoa Edwin. Au sio? Nakubali sana.
Yeah.
Yeah, na pia hongera kwa pati ambayo ulifanya kwa kumpoza mkeo bana.
Yeah, lazima nimfanyie hivyo. Hata gari nitamnunulia kwa kitu alichokifanya.
Au sio? Mapenzi haya.
Yeah, mapenzi. Mapenzi kabisa.
Au sio? Hata gari utanunulia.
Hata gari, hata nyumba.
Au sio? Inaonyesha ishara, inaonyesha kiasi gani unampenda.
Yeah, nampenda. Lazima nimpende.
Anakupenda au tu, yaani mnapendana au anakupenda peke yake? Kwa maana amechora mpaka tattoo.
Tunapendana. Ananipenda na mimi nampenda.
Nikafikiri anakupenda.
Hamna, tunapendana.
Mnapendana.
Haswa tena kindakindaki.
Au sio? Kindaki ndaki. Nakubali sana.
Ubaya ubwela.
Au sio? Yeah, mama mtu kwako mamangu. Unazidi kunawiri.
Lazima ninawili.
Nilivyofanya siku na mara ya mwisho ukuwa hivi.
Ah,
Naona kama shavu leo limekuja.
Lazima ninenepe kwa maana napewa vitamu.
So umenenepaje kwa siku mbili hizi tu hapa?
Eti
Umenenepaje kwa siku mbili hizi hapa?
ana vitamin.
Ana vita au sio? Ya hivi Edwin, una tofauti gani kati ya wanaume ambao usha kutoka nao na huyu wa sasa?
Utofauti ni mkubwa sana.
Okay.
Ya, utofauti ni mkubwa sana, na mwenye sifa yake lazima umpe sifa yake, na ndio maana uoga ninampa sifa kila muda.
Okay. Labda watu wanaweza comment vibaya kuhusiana na hili kuwa ndio maana anampenda kwa sababu ya kumtoa mtoa anamtoa vi out vidogo vidogo hivi. Unaweza kuambia nini tu kama
Kunitoa out, kwani nimpende kisa ananitoa out?
yeah.
Mapenzi hamna, mapenzi sio hivyo.
Labda unaweza yeah. Okay.
Yaani mapenzi yanatoka kwenye moyo. Kutoka out ni kawaida ya kila mtu na mpenzi wake kutoka out ya.
Okay. Au sio? Yeah. Labda ni kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki kwa siku ya leo kuhusiana na kitu ambacho mume wako amekuandalia? Si unajua wengine wakitamani,
Ya, lazima watamani, labda tu niwaambie haya ndo mapenzi.
au sio?
Sawa, wasikalii kuongeongea au kunitabiria mabaya.
Okay.
Wasubiri Mungu afanye ya kwake, wao watulie tu.
Shukrani sana.
Juma mme wangu, Edwin mke wake.
Au sio? Na tumemwona bi mdogo wako bana.
Bi mdogo wangu nani?
Bi mdogo wako.
Yupi huyo? Simjui.
Hujamuona? Bi mdogo wako anajiita Piskali bana.
Piskali.
Amekwambia tattoo ufute.
Mimi nifute tatu.
Akwambia ndo anataka kuja kumiliki kambi.
Yeye kumiliki Juma. Ah, subutu sana, jiaminia, subutu.
Mbona kama kuna asubutu hapo?
Ajaribu aje.
Utamfanya nini? Mbona hajiamini sana?
Lazima nijiamini, sinajiamini kwa nafasi yangu.
Okay.
Sikiza sura huyo binti ni sijui ni wa SA wapi huko.
Yeah.
Huyo binti najua nilifanya kuona kwa sababu ukiangalia interview yake yenyewe haieleweki, mara yupo nyuma, yupo mbele, yupo nyuma, yupo mbele. Yaani inaonekana ile ni kiki, anataka ajulikane kupitia jina langu mimi na Juma. Sawa. Wala aendelee kwa maana si ana nani anataka na yeye aonekane, aendelee kuongea hivyo. Kwanza naweza nikapenda hata wawe 100 wajitokeze kuninyang'anya huyu mwanaume.
Au sio? Ndio ushazama.
Nishaingia hapo.
Auelewi.
Yaani hapo sielewi, yaani nahisi nipo peponi.
Uambiliki. Upo peponi.
Yeah.
Afu kakwambia atakununulia gari.
Wow.
Sio hii party tu mpaka gari. Hii ni siri la kisiri yetu.
Hamna sio siri kwa maana hicho kitu ashawahi kuniambia na nyumba, yeah.
Pata kununulia gari na nyumba.
Yaani tunajenga, yani bonge la nyumba.
Au sio? Wapi?
Ah, tunajengea wapi? Mimi nilimwambia tujengee Kongo.
Wapi? Oh.
Yeah.
Maandalizi tayari au bado?
Ndo maandalizi yanaanza Kinshasa.
Kinshasa. Kwenyewe kule.
Yeah.
Au sio? Sasa hivi uchumi upo vizuri. Upo vizuri sasa hivi. Makoto amelala.
Mapema.
Au sio? Ah babu. Ah babu, unajenga hata utuambie.
Hmm?
Umeshaandaa mazingira hata utuambie.
Mazingira
Ushaandaa mjengo kabisa kwa ajili ya mama mtu.
ya upo unakuja soon.
Au sio? Mbona umekaa kimya sana shehe wangu?
Hamna, nipo.
Ah?
Mi nipo.
Unashindwa hata kutudokeza jamani kuwa sasa hivi mama yenu nataka nimhamishe huko. Hataki tena kukaa hapa kwenye vumbi. Nataka nimhamishe huko Mambele huko.
Ya, ni za chini chini.
Za chini chini. Au sio?
Yeah.
Je, na tumaliza na kwamba Waswahili wanasema kwamba ukipenda mapenzi ya dumu kumpata ule, yani umpate ule ambaye mmefanana naye. Kwa Juma Mboto ikoje?
Ah, mimi ni mtu simple tu, mtu wa kawaida, mpenda watu, mcheshi, ya msikivu, ya mtu simple tu.
Yeah. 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 Kuhusu mapenzi haya wanasema kuwa ili upate, yani ili mdumu kwenye mahusiano inabidi umpate mtu wa kufanana naye tabia. Au vipi? Yani mpenda, yani wa kufanana naye tabia in short. Kwa Juma Mboto ikoje? Ushampata kufanana naye tabia au ndio bado kwanza?
Ndo huyo huyo Edwin
Au sio? Mshaenda na tabia tayari.
tayari.
Au sio? Kwako ikoje mamangu?
Halali.
Halali. Mshapata kwa, yani ushapata kuendana naye tabia.
Tumeendana naye na ndio maana tupo.
Au sio? Mpaka sasa hivi.
Yeah.
Mpaka kifo.
Mpaka kifo.
Jamani hata pete vipi? Hata pete hamna jamani.
Tayari wewe naye ni mnafiki,
Unajua Mnafiki vipi?
Kwani kipindi akanivalisha pete wewe si ulikuwepo?
Ah, mimi sikuwepo jamani.
Kwani lazima si wewe mwenyewe ndio ulisemaga auto record?
Mimi nataka nione jamani, eh?
Uone nini?
Ah, atakavyo kuvisha pete jamani. Atakavyo hata iko wapi? Ah, muone waoneshe. Inaonyeshwa hivi kwa. Mbona anakataa kuonesha?
Anayo.
Ah, lini ndugu yangu? Mbona mambo chini chini sana?
Ya, kila kitu lazima kiende taratibu.
Kwa nini sasa? Wajua sasa hivi Juma Mboto ni mtu mwenye fan base kubwa sana na kila kitu ambacho anakifanya inabidi mashabiki zake wakijue. Juma Mboto sasa hivi amefikia level gani? Amefikia wapi? Au vipi? Waambie lolote mashabiki yako kuhusiana na hili kwanza la kumvisha kwanza pete.
Kuna baadhi wanaweza wakajua, lakini kuna baadhi vingine hawezi wakajua.
Okay?
Kuna vingine vinafanyika huko kifamilia, ya, na kuna vingine vinafanyika public, kila mtu anaona.
Au sio?
Yeah.
Kubali sana. Yeah. Okay, neno la mwisho kwa mashabiki wa Alexander TV, pia neno la mwisho kwa Edwin Makaya.
Nitaanza kwanza kwa mke wangu Edwin, nampenda na nitaendelea kumpenda, na niwaambie tu mafanzi na watu wengine, kwa sababu kuna watu sijui wataachana, sijui tunawapea miaka 3, sisi mpaka kifo.
Au sio?
Mimi ni kifa hata leo, na yeye zile hakutopita hata lisaa hapo hapo naye anakufa.
Au sio? Ah, kiapo cha damu hichi cha kifo.
Yani ni lazima mpaka kifo.
Au sio?
Yeah.
Na tunasikia kuwa kuna mke wako mwingine kajitokeza huko.
Wapi?
Mwingine kajitokeza mke wako huko.
Kuna mwingine? Si ni Edwin?
Kule kwetu kule kuna mwingine kajitokeza.
Checheni. Kuna mwingine? Sijui.
Unajua. Ila utaenda kwanza utapenda umuone.
Sina hiyo taarifa. Kumuona ili kufaa awe hamna.
Utapenda umuone kama anafaa au wa pili.
Hamna.
Au sio?
Natosheka na Edwin.
Au utashaka naye au sio?
Ya, natosheka naye.
Neno la mwisho kwa ambao wana wivu na penzi lenu, tuseme wivu, ambao wanasema hii itavunjika leo au kesho.
Kwa hiyo mtazidi kupasuka.
Attention,
Ya, mioyo itazidi kuwauma.
au sio?
Kwa hiyo hamna dawa siku hizi Checheni.
Okay.
Mtakufa.
Okay. Mama Edwin Makaya, neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanakufuatilia na pia kwa mafans wa Alexander TV Online.
Neno mwisho kwa mashabiki. Sema tu mashabiki ni wanafiki sana.
Okay.
Sina cha kuwaambia, ila kwa wale ambao wananipenda ndo naweza nikawaambia nawapenda na wazidi kunipenda na mimi nitazidi kuwapenda pia. Ninawaombea kwa Mungu na wao pia wazidi kuniombea kwa Mungu.
Okay.
Kwa wale wanaonichukia niwaambie parasita zipo za kuwapa vichwa vikiwauma kunifikiria mimi.
Au sio?
Ya mafansi wa Alexander, sisema na Alexander nawapenda pia.
Okay. Neno la mwisho kwa Mo Baba.
Babangu huyo nampenda sana sana tu, yani ni kitu ambacho siwezi nikaelezea kwa sababu ninavyompenda sijawahi kuona.
Yeah. Unajua kupenda kama hivi.
Sijawahi kupenda kama hivi kwa sababu hapa kufa kuoza, kwa maana hadi nifike kufanya kiapo cha damu nimependa sana.
Au sio? Na tattoo.
Na tatu nimepitisha, kwani shingapi? Si mwili wangu, watafuta wao, sio mimi.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Nakubali sana. Je, kama kawaida Amira Chamos Kambi aka kwa jina hapa na Alexander TV once again, au sio bana? Kwenye exclusive interview nilikuwa na Juma Mboto pamoja na Edwin Makaya, au sio bana? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu uweze kupata vitu vikali na vya kipunje zaidi kama hivi hapa, au sio bana? Mimi sina la ziada mpaka hapo. Bye bye.
Alexander TV for professional update.